Asante sana.
Nashukuru sana. Amen, amen.
Mara mjomba, unavyojua mimi huwa nakuja shida kuhudumia kondoo za Mungu.
Ehe. Amen.
Nilikuwa na haja na nyinyi sana. Hapo nimekuja wakati unaofaa. Karibu nitoke tu nione mtu, lakini naona Roho wa Mungu amenizuia kwamba nikae tu pale.
Eh. Ndio alikuwa na
Nafikiri ndio nyie. Na Roho wa Mungu akosei.
Sasa mjomba, vile nilipata kodi yako, mimi nikasema lazima mjomba akiniita huwa anakuwa na jambo.
Heshima.
Ndio nikasema acha nichukue mke wangu Jackie tukakuja tukakusikiza.
Imefanya vizuri. Na hata mimi katika kuomba kwangu nilikuwa nahisi mnaweza kuja leo. Nilikuwa nahisi lazima mnaweza kuja leo. Unaona? Na mmefanya kitu kizuri sana. Na mimi hakika huwa naomba sana kwa ajili, na nimekuwa nikiomba nikaona kwamba ni kama kuna hali ngumu ambayo mnapitia, lakini Roho wa Bwana akanielekeza kwamba ni mambo ya mtoto. Nafikiri niko sawa, mambo ya mtoto ndio
Ndio hivyo sasa. Kweli kule nyumbani tumekuwa mna mgogoro kila siku, kila kucha, mimi na bibi yangu Jackie.
Roho wa Bwana amenemea.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuwashauri kwamba mambo ya mtoto, anayepeana mtoto ni Mungu. Kwanza nyinyi mko umri mdogo sana. Nimeona watu, hata mwenyewe nimeona kwa macho watu ambao wana umri mkubwa sana wanapata mtoto.
Amen.
Hata tusiende mbali, nenda kwa Biblia, kitabu hiki, Ibrahimu na Sara, ona umuhimu wao. Ni wadogo sana kwa umri. Na Mungu akawaahidi kwamba atapata mtoto. Hawakuamini. Kuna lile jambo ambalo linamshinda Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Jambo lote linawezekana. Walipata mtoto Mungu ambaye, kwa sababu Mungu alikuwa waahidi mtoto atapata, na wakapata kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Kwa hivyo yale ambayo mnazungumzia kwa mambo ya mtoto, kama Mungu alitenda wakati huu, angali Mungu jana, leo na hata unaona.
Kesho.
Kwa hivyo mtoto mtapata. Jackie mwanangu, usiwe na wasiwasi. Na kujua kama mtoto wangu, usiwe na wasiwasi. Mtoto mtapata. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Unaelewa pale?
Nimekuelewa sana mjomba. Ya, pia mimi kila siku unajua tulitembea katika vipimo, tumetembea katika madaktari, hospitali tofauti tofauti, ambapo tushapata kuwa tuna uwezo wa kupata mtoto, lakini mtoto kupatikana.
Ndio. Yes. Yes. Yes, mnashangaa. Imekuwa balaa. Pia nimeona ya kwamba mnakuwa na manunguniko sana. Mnalaumiana sana kwamba oh, sijui wewe ndio unakosa, oh ndio unatasa. Hata ndio kwa maana mmeenda kwa daktari. Lakini Bwana nawashauri kwamba kuna watu kule nje ambao wanaweza kuwashauri vibaya. Unaona? Watu nia yao ni kutaka watu watengane. Lakini nyinyi Mungu aliwaunganisha pamoja na hakuna mtu ambaye anaweza kuwatenganisha katika jina la Yesu. Hata mtoto atawatenganisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msilaumu mtu yeyote. Msijilaumu nyinyi wenyewe. Mtumaini nani?
Mwenyezi Mungu
Maana kitabu cha Luka kinasema ya kwamba mtafuteni nanyi mtapata. Muombeni mtajibiwa. Bisheni mtafunguliwa. Anayetafuta anapata. Anayemuomba Mungu anamjibu. Na anayebisha Mungu anamjibu. Kwa hiyo maombi yenu tayari Mungu ameyasikia. Kitu muhimu ni kuwa na imani.
na imani
Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Biblia inasema mumwamini Mungu kwa kila jambo. Msisikie mambo watu wanasema, lakini msikie sauti ya Mungu. Na watu ambao wamekuja hapa kwa madhabahu tumeombea, hakuna yule tumeombea na akaamini na akakosa kupata jambo lake. Shuhuda chungu nzima. Chungu nzima. Hata Jumapili utakuja hapo utapata shuhuda chungu nzima. Kwa hivyo hilo jambo ni jambo rahisi kwa Mungu. Na amechelewesha msipate kwa sababu yake. Anajua kwamba kama angewapatia mngemjua yuko. Anataka acheleweshe ndio watu wawadharau, wawakejeli, waseme huyu ni tasa. Unaona, ndio atende, ndio wajue kwamba haikuwa kwa uwezo wa mwanadamu, bali ilikuwa kwa uwezo wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Unaona hapo?
Nimesikia hapo mjomba.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mtumainie nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mjomba, kweli ile swala la mtoto limekuwa kero kubwa sana katika familia.
Ndio.
Kila siku mimi na Jackie tunakosa amani kwa sababu unajua katika swala zima la familia mtoto akiwa pale hasa ndio huleta baba na mama kwa pamoja na hufanya hata nyumba ikawa changamoto.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini pale nyumbani kila mara ukiingia ukimya, so upweke.
Upweke.
Sasa unakuja unapata tukiwa katika hali hiyo, unakuja unapata hatuna amani. Na hii yote vile nimekwambia, tunapoenda kwa daktari, tunapoenda wapi mjomba, tunaambiwa tuko sawa.
Msiwe na wasiwasi. Biblia inasema kwamba mzazi mtoto akimuuliza kitu anampa kitu kizuri. Na ni mzazi mwanadamu. Lakini Mungu mwenyewe ukimuuliza Roho Mtakatifu, sasa ataonyeshea Roho Mtakatifu kwa wingi. Na sio tu Roho Mtakatifu, bali baraka ambazo mnataka.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri muamini Mungu kwa kila jambo, kila dakika, kila saa. Mtumainie Mungu, wala sio mtumainie mwanadamu. Muwe na subira. Mungu atatenda kwa wakati wake. Huwezi lazimisha Mungu. Mungu anajua atatenda, mtaliona kwa macho. Kwa ulimwengu wa kiroho ashatenda. Nyinyi ni kusubiri tu. Biblia inasema kama mungojeeni katika Bwana. Mungojeeni katika Bwana. Keep on waiting upon the Lord. Biblia inasema hivyo.
Amen.
Ndio.
Kwa hivyo nimekusikiza sana mjomba, kwa maana we ndio mzazi niliye naye kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Kama we mwenyewe unajua wazazi baba na mama washafariki, na wewe ndio mjomba niliye naye ambaye nategemea haswa katika familia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ushauri wako nimetia akilini, nitaenda nikae pamoja na mke wangu Jackie, tujaribu kujadiliana, tukaishi pamoja kwa amani, tukitumainia kuwa Mungu atatenda.
Yes. Yes. Ndio.
Manake vile umesema yote mazuri huwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Inawezekana kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa mwanadamu haiwezekani. Sasa mimi nataka kuwashauri kwa mimi najua kwamba nyinyi ni watu ambao wanasikia ushauri. Mimi nakujua sana sana. Mtoto ambaye namjua hata wakati watoto wako tangu watoke waondoke hapa. Mungu awabariki mahali wapo. Wewe umekuwa mtoto ambaye ni mcha Mungu sana. Na kila wakati kama una jambo lolote unakimbilia kwako. Na hakuna wasie nimekupa na umefuata na umekosea. Kwa jambo hili ni ndogo. Na najua pia hawa Jackie kidogo nimefahamu wazazi wake ni watu ambao pia ni walezi wema na wamemlea vizuri. Nimekutana na watu ambao mmelelewa vizuri. Unaona? Kwa hivyo yafaa mtafute Mungu kila wakati. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na kile chochote ambacho mnataka, kama hata ni mtoto au nini, mtafanya nini?
Kila tutapata.
Mnapata. Na ujue kwamba ni vizuri kuwa katika Bwana. Maana yake Biblia inasema kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Yohana 3. Lazima mtu azaliwe mara ya pili. Na unajua Nikodemo alikuja kutafuta ushauri kwa Yesu Kristo. Mtu mkubwa vile umekuja tu. Yesu akampa ushauri, akamwambia lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili ndiyo apate ufalme wa nani? Mbinguni. Na tumeona kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni ya kwanza na kile kitu mnataka mpate. Sasa mimi nimeshukuru sana vile nimekuja. Na nafikiri huenda sitakuwepo kwa majuma matatu hivi na kusudia kusafiri. Unajua mambo ya huduma, mara unaitwa kule, mara kule, mara mikutano, mara nini, crusade nini, unaitwa kila mahali. Na sisi kama watumishi wa Mungu lazima tuwe tayari kutumika na kuitika unapoitwa.
Ndio hivyo.
Unaona? Kwa hivyo nitakuwa nje kama miezi mitatu hivi. Nitakuwa nje ya nchi hii.
Sisi tunakuombea.
Na nikienda kule nataraji kwamba mtazidi kukaa kwa amani, hakuna ugomvi. Kama kuna jambo kaeni kwa meza, tafuta kwa Biblia. Biblia inasema nini? Na muende mahali na mpiga magoti na mfanye nini? Na muombe. Sasa na mimi wakati nitakuwa kule nitakuwa nafanya nini? Naombea. Muombe na nyinyi, mimi naombea. Na najua kwamba ule mtoto ambao mtapata, mnataka mtapata. Na nataka Mungu awe nanyi, naombea kwamba amani ya Mungu iwe ndani yenu. So kabla ya mjaenda, nafikiri tutaomba pamoja.
Nitashukuru sana.
Tutaomba pamoja. Shikaneni, shikaneni, shikaneni mkono wangu. Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako hapa. Wamekuja kwa sababu Mungu wa ajabu, wanajua kwamba pasipo wewe hawezi chochote. Nami Mungu wa ajabu nawaelekeza kwako. Baba, naomba uweze kubariki hii ndoa. Kumbuka Mwokozi wetu, wanataka mtoto. Baba, wamechekelewa na watu wengi, wamekejeliwa watu wengi, hata kuita Jackie tasa.
Kusema huyu hawezi kuzaa, lakini Mungu wa ajabu unaweza yote. Vile umtendea Hana, ukatendea Ibrahimu na Sara, waweza kuwatendea. Sio tu mtoto, bali baraka hata kwa mapato yao uweze kuyabariki. Hawa watoto naomba Mungu wa ajabu awapate hekima na busara itokayo mbinguni ya kuwaelekeza Jehova. Ninaomba amani iwe katika nyumba hii. Nitakaporudi tena, Mungu wa ajabu, nikutana nao watoe ushuhuda kama maana umewatendea. Walete mtoto kanisani tukamwombee, na huyu mtoto awe.
Kuna sukari? Oh, mpimi kilo moja. Si nilikuwa nataka bundle. Bundle ni sina ama au moja na gunia. Haina problem hiyo, achana nayo, tutanunua siku nyingine. I think so. Okay. Mwenye duka tunashukuru sana. Have rain. Kuna mvua. Hey. Hey. Really, what is happening in my life? Nini inafanyika maisha mwangu? Ai. Mungu, kweli nilikosea wapi? Mbona hayo yote inatokea katika maisha yangu?
Sam, pole sana kwa yale unayopitia. Mimi natamani sana kulea mwanangu.
Najua unatamani sana kulea mtoto wako tena sana, ila mimi nakuuliza Jackie, tufanyeje sasa? Tufanyeje?
Sam, mume wangu, ulinilazimu niende kwa dokta, nikaenda mara 5, ila wewe ulienda tu ile mara moja. Sasa nilikuwa nakuomba kama inawezekana twende ukaangaliwe.
Hey, Jackie, naona unajaribu kunipima wazimu wangu. Kwani Jackie, ni wewe mwenye unaongea maneno ama ni kiwiliwili chako? Unasimama kidete kama mpasha tohara. Eh? Alafu unaniambia kwa shida zote zinazopatikana kwa hii nyumba kutopata mtoto ni mimi.
Please Sam.
Eh! Kwa Jackie, haya unaniambia haya yote? Eh? Jackie, kwa hii nyumba nakupatia matibabu. Jackie, kwa hii nyumba mimi nakuvisha. Alafu leo hii unaniambia kuwa mimi ni impotent. Jackie, really? Jackie wewe. Mimi really unaniambia mimi ni impotent? At this moment wewe unaniambia mimi ni impotent. Jackie, really? Ila nataka ujue kuwa wewe ukiniangalia hizi nyama zote, naweza kosa mtoto? Naweza kosa mtoto? Ati nirudi niende kwa daktari, sijui unaenda mara ngapi.
Hiyo simo kabisa, nakata kauli hiyo kwa mdomoni mwako. Tema hiyo mate. Mimi simo kabisa. Na uanze kujua kuwa kuanzia saa hii, kama si heshima ya mjomba wangu na wazazi wako, hii nyumba saa hii ungeiona pa. Hii nyumba ungeiona pa. Ila unasikia wewe? Ila nataka ujue usipofyata ile domo lako, maana nimekuona una madharau, nimeanza kuona una usebasi ndani mwako. Na nimekuona pia una vitu zenye siku hizi sielewi. Nataka hilo domo lako unyamaze, maana chuma chako ki motoni. Nitakufyatua. Muangalie. Hey, hey, ati nini na nini hapa?
Oh Mwenyezi Mungu, kwa nini yote haya? Baba, tunasema ni asante, maana ni Mungu mkuu, usioshindwa na lolote lile. Nashukuru kwa hii ndoa yangu, mfalme wa amani. Naweka mume wangu Sam mkononi pako, mfalme wa amani. Kampatie hekima na maarifa ndani ya moyo wake, mfalme wa amani. Wacha akawe mwenye. Sorry. Sam. Sam. Sam.
Ai. Nini wewe? Shida nini?
Na jambo nataka kukuambia.
Jambo gani lenye unataka kuniambia? Mimi nikilala sipendi kuamshwa amshwa.
Hapana Sam. Naomba uniwie radhi, kwani pia mimi ni binadamu, nina machungu na hisia. Naomba unisamee. Najua jana nilikukasirisha na kukuudhi sana. Naomba unisamee.
Nataka unisikize vizuri Jackie. Unaona? Usinione mimi nimenyamaza hivi ukafikiria mimi ni mjinga. Umesikia? Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Nimetafuta na nimejua ukweli kila mahali. Yale majibu yote yenye ulikuwa unaambiwa kuwa unazaa, hakuna kitu yenye unazaa. Wewe ulikuwa unawapatia hongo wale madaktari ili waseme kuwa wewe unazaa. Wewe uzai, wewe una hata yai moja, acha chembe chembe la mayai moja hapa kwako la kuzaa. So kitu yenye kulikuwa hapa hivi, wewe kwa kula ukizaa, kula kula ukijaza choo yangu hapa kama panya wa kizungu. Era hata panya wa Kiafrika huwa wanazaa, wanakula na kuzaa. Niache nilale. Hey, ni mweuni. Ati nyonyo nyonyo nyonyo. We, ukome. Ukome tena sana vile ulivyokoma la mamako.
Mungu wangu, nimekosa nini? Nimechoka na maisha. Ni bora tu nichukue. Mungu wangu, bado hizo hotpot ziko hapo mezani tu. Oh my God, Sam hajakula hata chakula. Napika chakula hali. Mungu wangu, nifanyeje jamani? Oh, nimeshindwa na la kufanya. Mwenyezi Mungu nisaidie tu.
Sam, hii ina maana gani? Napika chakula wewe.
Wewe mwanamke, shida yako nini? Mtu anapoingia kwa nyumba unafaa umpe salamu kwanza.
Salamu za kazi gani?
Hizo vitu zenye unaniambia hizo ndio salamu?
Napika huli. Unataka aje?
Hey. Wacha nikueleze. Na nataka unisikize vizuri sana wewe mwanamke mjinga. Mimi ni heri niende kule makahawani nikakule chakula chenye wale watu wanapika kule. Nikijua wale watu wanazaa, lakini wewe chakula chenye umepika kwa nyumba sitawahi kula mpaka penye utazaa.
Sam, leo iko unaweza niambia maneno kama haya? Nimekosea nini mimi?
Unajua Jackie, sometimes unafanya hata mimi nashindwa na kuongea. Kwani hata ukiwa tasa usikii, ukiwa tasa unakuwa kiusikii usikii. Nachosema ulichokosa ni hii kuwa hauzai.
Una thibitisho gani kama mimi sizai?
Kwani hapo kwa nyumba kuna mtoto? Eh? Kwani hapo kwa nyumba kuna mtoto? Mimi nimechoka sana. Wacha mimi niende nipumzike. Kama unataka kula chakula chako, kula chakula chako, kama uende umwagie kule umbwa. Mwangalie. Unataka mimi nikumwagie mbolea ndio uzae? Eh? Unataka mimi nikumwagie mbolea? Wewe ni? Hey. Umwangalie.
Oh, Mungu wangu. Nimekosa nini mimi? Hii ndio ndoa ulionipa mimi. Yenye majonzi siku zote. Nimechoka. Nimechoka. Nisaidie Mola wangu. Sam, Sam, Sam. Haya yameanza lini?
Gani haya tena? Eh? Nini mbaya?
Haya ya wewe kulala hapa kitini ili hali kitanda na godoro umeacha chumbani.
Wacha nikwambie. Kwa nyumba siku moja nitaamka nitakutia mapanga, marungu, nitakuchana chana wewe. Haya kulala kwa kiti yalianza punde tu mimi nilipogundua. Punde tu mimi nilipogundua kuwa wewe hicho kitanda na wale madaktari mu wafisadi.
Wafisadi, wafisadi kivipi?
Mu Hatua wafisadi kivipi?
Kivipi Sam? Yeah. Yeah.
Mnafisadi watoto. Mnafisadi watoto, wacha kunisumbua, acha nilale bwana.
Hebu amka tuende chumbani.
Wewe usiniguze. Usiniguze kabisa, unasikia? Kwanza wewe unafanya mimi na kufuru. Unafanya mimi na kufuru mbele ya Maulana. Mungu alitutuma tukuje tujaze dunia. Mimi nitakapoenda mbinguni, daftari langu ni bure. Nitamwambia Mungu nini? Nitamwambia Mungu nini? Sio ni kufuru. Alafu saa hizi unakuja hapa kuniambia niende nilale kwa kitanda. Unajua maana ya kitanda wewe? Unajua maana ya kitanda? Maana ya kitanda, kwenda kulala kwa kitanda ni kupata watoto. Wewe unao hapo tumboni. Wewe una hapo tumboni.
Sam, please stop. Stop it, please.
Wachana watu, wachana na mimi, wacha mimi niende nilale huko kwa nipumzike. Mweuni wewe. Watoto baki hapo kilia, wacha ujinga.
Kwa nini mimi?
Hey, Rose, mambo.
Poa sana.
Hey, umepotelea wapi rafiki yangu?
Mi nilikuwa nimeenda kutembea Tanzania kidogo. Tangu baba huyu mtoto afariki, nilikuwa nimeenda kuhangaika.
Sasa waelekea wapi?
Nilikuwa naelekea town kupeleka mtoto hospitalini.
Hata mimi naelekea huko huko. Tuendanishe basi.
Nishikie kidogo nikabai pale soja alafu tutaenda.
Haya, sawa.
Hey. Ann. Ni wewe mwenye naona ama ni kilili chako? Hey, siku mingi na nilikuwa natamani sana at least nikakutana nawe tukaongee. Ann, najua mimi na wewe kwa muda mwingi tumekuwa na kutoelewana, ila mimi nashukuru Maulana kwa manake tumekutana siku ya leo. Ila Ann, huyu ni mtoto wa nani?
Sikiliza Sam, hujanipata hapa kuniuliza maswali ya uandishi wa habari. Kwa taarifa yako, ya huyu ni mtoto wako, tena damu yako.
Na sitaki chochote kutoka kwako, hata harufu. Naomba uondoke.
Tafadhali Ann, nakuomba tafadhali jaribu kunipoza maumivu ninayo moyoni. Mtoto ndio kilio changu kila siku. Na nikisikia kuwa una mtoto ambaye ni damu yangu, mimi nasikitika sana. Najua Ann tulikosana, but hata kama tumekosana tunaweza regeleana. Na kuomba ujaribu kunisikiza, hata tutafute wakati tukakuje tukakutane tukaongee hili swala, ili tofauti kati yako na mimi zipate kuisha, tukaishi pamoja kama bibi na bwana na mapenzi ya nyumba. Tafadhali Ann, nakuomba. Hii hapa kadi yangu, tafadhali nakuomba unipigie tuweze kukutana. Nakuomba tafadhali.
Sihitaji, ondoka.
Tafadhali Ann, jaribu
Nimesema ondoka.
Umefurahi nini?
Acha tu, twende ninakwambia mbele.
Ah, sawa, twendeni. Unaendeleaje?
Mimi niko salama tu.
Kwa mzima?
Yeah.
Asante.
Haya, karibu.
Niambie, kule nikitoka kubai soda, nilipata umefurahi, ulikuwa umefurahia nini?
Oh, ile siku nilikutana na Sam. Alikuwa desperate, acha tu.
Anasema aje?
Anasema anataka turudiane tuwe kama bibi na bwana, bibi na bwana tulivyokuwa tumepanga.
Alafu ukaamua aje? Unaweza mpigia simu ukamwambia umekubalia, huko utaishi kama malkia.
Asante sana Rose kwa ushauri wako.
Mpigie sasa hivi.
Hapo lipo ma, nakupenda we, hapa nipo ma, sina kama we.
Hii namba mgeni ni ya nani kwani?
Hapo lipo ma, simtumi njiwa, simwamini kwa lolote, maana niliwatuma wa.
Niko na stress hivi alafu watu wengine wananipigia namba mgeni. Hello?
Hello. Jambo. Naongea na Sam?
Ni nani?
Oh, ni poa. Hapa ni Ann.
Oh.
Tulivyoongea, ningependa tukutane basi.
I'm Sam. Aki Ann, even at the moment ni wewe ndio nilikuwa nafikiria. Uko wapi tafadhali tunaweza kukutana na wewe please? Nitashukuru sana, nitashukuru sana Ann.
Haya, sawa.
Asante sana.
Haya.
Okay. Haya, it's okay. Umesema mlango namba? Okay. I will be there within a minute. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya. Yes.
Amekubali.
Amekubali.
Amesema anakuja.
Aha.
Na sasa ile swala ya mtoto ulifikia wapi?
Na mtoto si utanipa tu alafu namconvince ni wake.
Na Mimi mtoto wangu ninakupa uende umtunze vizuri kama mtoto wako. Usifike huko ukamtesa mtoto wangu.
Na kuhakikishia Rose, nitamlinda kama mtoto wangu mwenyewe.
Au utaenda kunitesea mtoto wangu.
Hapana.
Sawa, acha mimi niondoke.
Aya, bye.
Haya. Ubaki salama.
Aya.
Oh, ni mimi Ann.
Ni wewe. Wataka
Yeah, kuna mambo mengi sana yenye imefanya mimi nakufuata mpaka hapa vile tumeongea kwa simu, na nilikuwa nataka tukae chini ili tukaongee.
weza niongeleshe ukiwa hapo ndasikia.
Hapana Ann, ni mambo ambayo yanahitaji ufahamu na inahitaji utulivu. Ndio maana yake nilikuwa nakuomba tafadhali uweze kunikaribisha ndani ili tuweze kuongea. Tafadhali nakuomba.
Haya, karibu ndani.
Nashukuru sana. Hey, hapa ndio kwako. Nashukuru sana kukuja na kukupata. Manake mimi siku mingi nimetamani sana kukutana na wewe. Nimetamani sana tukae pamoja mimi na wewe ili tuweze kuzungumza. Manake vile tulikutana mara ya kwanza, zote tulifanya mwanzo, mimi naona zina manufaa kwa maisha yangu. Ann, lakini hiyo haiwezi tufanya sisi haswa mimi na wewe kutengana kama mbingu na ardhi. Ndio manake mimi nikasema nikutafute, nikuje tukae chini ili tuweze kuongea. Ndio manake nimekuja nikuombe msamaha leo Ann. Tafadhali, tafadhali kwa moyo wako uweze kunisamea mimi Sam.
Usidhani kukuita hapa mimi kutafanya nikusamee kwa yale ulionitendea. Nilikupenda tena sana na moyo wangu wote, ila ukaniacha na kunibwaga kwa ajili ya maneno ya watu.
Hayo yote yalipita. Hayo yote yalipita Ann. Na binadamu sisi pia tuna kasoro. Tunaweza fanya vitu zingine ambayo baadaye zitakuja kutudhuru. Haswa kama mimi sikujua kuwa kufuata hao watu mimi mwenyewe kama Sami atakuja kunidhuru. Sasa ona sasa saizi napitia tabu, sina raha. Manake maisha yanayoishi bila wewe Ann, naona ni maisha ya tabu tupu. Na kuomba tafadhali Ann, bado mimi nakupenda na nataka tuishi na wewe kama bibi na bwana. Tafadhali Ann, jaribu kunielewa.
Hata kama Sam ungekuwa wanipenda, ungeyafuata maneno ya watu.
Nisamehe sana Ann. Kusema kweli, bado mimi nakupenda. Niko chini ya miguu yako please. Bado mimi nakupenda sana Ann. Njoo kwa maisha yangu. Mimi nateseka sana. Na hasa nimekuona wewe, hasa uko na damu yangu, mtoto wa damu yangu. Unaweza kuwa mke wangu ambaye Mungu haswa amenijalia. Please, please nakuomba Ann. Ann, nakuomba tafadhali. Nisamee. Nisamee Ann na uregee maishani mwangu. Manake mimi bado nakupenda Ann. Ann. Mimi nakupenda sana Ann. Na nataka nikuwe nawe maishani mwangu Ann, tafadhali.
Nakupenda pia Sam.
Ann, nitafurahia sana kuwa nawe maishani mwangu. Kuwa na wewe Ann.
Hata mimi
Nitashukuru sana Ann. Na nitafurahia sana kuwa nawe maishani mwangu. Nakupenda sana Ann.
nakupenda pia.
Na najua Mungu yu kati yangu mimi na wewe. Kweli amehitaji sana sisi kuishi pamoja. Nakupenda Ann.
Nakupenda pia sana.
Wewe enda kufua hizo nguo.
Ningependa kuwakaribisha tunapokuwa
Fua hapo
lazima mafanikio,
Niko mbaya hivi.
maana tumeona
Unasikia ni kunyamaza, mjomba, ni kunyamaza kwa sababu hapa hivi unajua nataka nipatie kazi. Hapa hivi muda
mke wake anakuwa tayari ameshambadilisha, anaondoka kabisa. Sasa wapo wanaume ambao usijiamini
Oh, karibu mjomba. Karibu sana.
Asante
Karibu.
sana.
Ukiona umeishi na mke mwenzako kwa muda bila mafanikio yoyote, tembelea au tembelea kliniki ambayo iko karibu na wewe, wakuchunguze, wakuone kama mbegu ziko sawasawa.
Kabla tujaongea sana, tushukuru Mungu. Baba, ni asante kwa maana wewe ni Bwana. Umekuwa mwaminifu hata kwa safari, nasema ni asante. Nakuja kwa nyumba ya kijana yangu, e Jehova, naomba Roho wako akatawale.
Mbegu zikiwa ziko sawa, basi unaweza kuwa kwamba wewe uko sawa na hakutakuwa na haja ya
Asante e Mungu wa ajabu. Pokea sifa na utukufu. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Sasa tunaweza ongea.
Na karibu.
Niambie habari za siku nyingi.
Msema kabisa tuna neno.
Mzuri sana, mzuri sana.
Sijui uko utokako.
Sisi ni wazima, safari ilikuwa nzuri. Kama nilikuwa naenda ng'ambo kwa shughuli za huduma.
Yeah.
Unajua huduma ina mambo mengi, unahitajika Ulaya, wapi. Imenifanya nitembee mbalimbali. Hata saa hizi naanza kuongea lugha mbalimbali ya dunia kwa ajili ya mambo ya Injili.
Yeah.
Na lazima tuwe tayari kutumika.
Ndio.
Na wakati nimekuwa huko nimekuwa nikiomba sana, nikiomba sana. Na hata nikija nikaona roho inanisukuma nisiende mahali pengine, nije hapa. Sijui ni kwa nini. Ndio nikaamua lazima nije nione mnaendelea namna gani. Lakini nataraji kwamba mnaendelea vizuri.
Kweli. Ndio.
Na sijui kijana yangu yuko wapi, Sam.
Ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Yeah.
Nilikuwa na haja kumuona sana.
Ha.
Maanake niliona moyo wangu ukiniambia nizungumze naye. Sijui ni kitu gani kinaniambia nizungumze naye nimuone. Sijui ni jambo lipi limetokea. Moyo unaniambia nizungumze naye. Sijui ni mambo gani, sijui ni mambo gani. Lazima nizungumze naye. Nione anaendelea namna gani. Itakuwa vizuri sana kama nitamuona. Na nitasubiri tu kidogo. Maanake kuna watu wananingoja sana. Nimepokea simu, ujumbe, umefanya vizuri kufika, oh, Mungu akubariki, oh, tutakuja kukuona, wananisubiri. Kwa hivyo kama amekuja ni vizuri niongee naye. Lakini naona uko hauna raha sana, uko sawa vipi?
Yeah. Mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa?
Yeah.
Mbona nashuku kuna jambo?
Sina jambo.
Ningependa kumuona sana.
Haya we kinyago, ukimaliza kupiga domo na hao watu wasiofaa na kujielewa,
Nani huyu? Nani huyu? Nani wewe una aibu? Nani huyu? Nani huyu? Nakuuliza wewe ni nani?
ajabu ya mgeni kukosa adabu ugenini.
Wewe ni nani? Unanijua mimi kweli? Eh? Hujui mahali unaona vitu, unaona hivi vyote mimi nimegharamia.
Sikujui na sina haja ya kukujua.
Unaongea vitu kama hivyo. Wewe ni huyu ni nani? Nielezeni huyu ni nani? Siamini sasa. Huyu ni nani? Sitaki kuwa na hamaki saa hizi. Mimi nimetoka sasa. Huyu wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani wewe dada? Wewe ni nani? Huyu ni nani huyu? Nani kamleta hapa? Nani umekosa hujui nyumbani kwenu? Umekuja kufanya nini hapa?
Hivi we mzee,
Wewe ni mfanyakazi, wewe ni nani hapa? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Siamini macho yangu.
nakuuliza, ni mzee yupi asiyetaka watoto?
Huyu ni nani? Mzee gani?
Hivi hapa mimi nazaa, ilhali huyu hazai.
Atuye azai. Kwani umekuwa mambo kama haya? Una aibu kuniambia mambo kama haya? Na hata kama ni kuzaa, si huyu ana bwanake na huyu ndiye bwanake ndio nangoja nataka kuzungumza naye. Kwani umekuja hapa kufanya nini? Ati wazai azai nini? Wewe ndio Mungu. Na huyu ni kwanza naongea na nani huyu naongea naye? Unajua mimi nitamaliza mtu hapa. Huyu nipe naweza kukuchapa wewe.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Naweza kukuchapa, naweza kukuchapa wewe, naweza kukuchapa wewe.
Hapana mjomba, usifanye hivyo.
Unajua nitaumiza mtu saa hizi.
Hapa ni kwangu na sitoki.
Nitaumiza mtu saa hizi. Ninakwambia toka hapa.
Hapana, hapana mjomba, hapana.
Toka, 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 sikutaki toka.
Mjomba, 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 what's the problem?
Wewe ruhusu mambo gani hayo?
Pole pole mjomba.
Nini mambo gani unafanya hapa?
Pole pole mjomba.
Nilikuacha na huyu kama mke wako.
Pole.
Unafanya namna gani?
Hapana mjomba, mjomba.
Eh? Una aibu kuleta mtu kama haya. Wewe hata wewe unazidi unastahili kuchapa wewe. Mambo kama hayo usiniletee mimi.
Mjomba.
Eh?
Sorry, nitakuelezea.
Kama unataka nikukane nikukane.
Hapana, nitakuelezea please, I'm sorry, nitakuelezea.
Eh? Yaani mambo gani umeoa kwa wewe sasa? Eh? Umefanya nini wewe? Umeniaibisha kwa nini? Kwanza najuta sana. Najuta kabisa. Na yule nimekusaidia, nimekuombea na kusaidia. Kumbe ndio kwa maana nilikuwa na shauku. Eh? Umepeleka kwa mazigaombe. Uchawi au ni nini? Ndio kwa maana nilikuwa na shauku katika roho yangu. Sam, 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 wewe Sam. Hey, nikirudi hapa sitaki kuona mtu hapa. Na wewe mbona uniambii?
Uniambie hata tunazungumza na wewe hapa unaangalia juu. Uniambie kwamba hapa kuna mtu kinyangalika kingine hapa. Huwezi kuniambia? Ndio kwa maana naona nilikuwa na shuku. Nilikueleza namna gani nikitoka. Haya ni mawaidha nilikupatia. Kwanza wakuja kanisani nikakuombea. Nilikuwa nakwambia tafuta mke mwingine. Eh? Na hata hana aibu, huyu ni mke gani? Mwenye najua ni huyu. Huyu. Huyu sitaki hapa. Sitaki huyu hapa. Usijaribu kuniletea ujinga wako huu. Mtoto gani huyu una aibu? Eh? Ati raha. Hiyo ni raha gani hiyo? Naweza kulaani sasa hivi. Nikirudi tena nisimkute hapa. Wasikia lakini? Nikirudi tena nisimkute hapa. Nakuja tena. Nakuja tena. Na una namba yangu ya simu, nambari yangu ya simu. Nikifika unipigie uniambie kama ametoka. Lazima nitakuja kutoa yeye by force. Mtu ambaye sijui wazazi wake, sijui wazazi wake, siwajui, hatujui. Unaokota tu mtu barabarani, barabarani ati mwanamke. Kwani huyu amekushinda? Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Maana wewe ni Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu. Tumekuinua Mungu. Maana umetenda, maana umetenda, maana umetenda, maana umetenda. Njia zimefunguka. Wewe ni Bwana. Asante Jehova.
Thank you Mungu. Kila mmoja panua kinywa chako mbele za Mungu. Ambia Mungu ni asante. Baba.
Praise the Lord. Praise the Lord. Basi mimi nashukuru sana hasa kama Sam, na nimekuja hapa siku ya leo manake ni ilikuwa kama desturi katika familia yetu. Mimi katika hii kanisa wazazi wangu walikuwa before fariki walikuwa na abudu kwa hii kanisa. Wazazi wangu before fariki walikuwa wanafanya kila kitu katika hii kanisa, na ni kitu cha maana sana hasa mimi kama kijana wao ninapokuwa pia mimi nikue katika hii kanisa, manake hii kanisa imenikuza, hii kanisa imeniweka mahali ambapo kweli nimeona imani yangu ya Kikristo imefanya nini, imejengeka. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya muhimu sana maishani mwangu, manake kuna mambo ambayo Mungu amenifanyia katika maisha. Mnapoangalia mkono wangu huku, kuna msichana mrembo ambaye mtu yeyote akiangalia akuwe mvulana akuwe mzee anamezea mate, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Basi ni mtu ambaye pia amekuwa nje katika maisha yangu, na vile amekuja katika maisha yangu nikasema aswa vile wazazi wangu walijenga msingi katika kanisa hili, nimlete katika kanisa hili, kwa sababu mke wangu wa kwanza although saa hizi hayuko, nimempatia talaka kwa mambo mawili matatu. Nilimleta hapa, lakini mambo katika hiyo ni mambo ya familia. Kwa hivyo huyu nimemleta kwa kanisa, kanisa lenyewe liweke ti, na Mungu najua atatubariki. Si ndio hivyo? Tumshangilie Bwana basi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Basi pia huyu ni mtoto wangu ambaye Mungu ametujalia katika hii ndoa yetu. Katika hii sherehe pia nilikuwa namtaka mjomba wangu akuje, manake katika hali ya kunilea na hata kuniweka saa hii pia mjomba wangu amekuwa. Oh, nashukuru sana. Tupigie makofi anapokuja. Karibu sana mjomba, karibu sana mjomba. Karibu sana.
Na huyu ni James ama ni nani?
Huyu ni James. Kwani mjomba unamjua James?
Namjua huyu. Wewe niambie ukweli. Najua huyu. Najua wazazi wake.
Unamjua huyu?
Najua mama yake huyu. Kwani huyu mtoto ni wako?
Ni wangu.
Hapana. Mimi najua wazazi wa huyu mtoto. Najua. Wote. Babake na mamake.
Basi kama ni hivyo ni mjomba,
Ninajua vizuri. Huyu akwambia vizuri.
basi kama ni hivyo mjomba.
Wewe dada, omba tu Mungu akujalie mtoto.
Familia ya Sam, Marafiki zake na Sam mwenyewe. Mwanzo naomba mnisamehe kwani matatizo katika maisha ya Sam mimi ndio tatizo.
Ni geti ama ni gani?
Sidhani alisema sijui blue ama red. Hebu tuangalie huko mbele.
Hebu tukaangalie pale.
Mnaonekana beautiful. Mnapendeza. Naweza kuwa mnasema naweza Alice msaidiaje?
Tunamtafuta Faith Yolanda.
Oh, Faith Yolanda, this is German and huyu mwenye ana deal na issues za forest.
Yeah, ni yule.
Basi hamjakosea. Kwake ni hapa tu. Mnaenda hivi and then unapiga kona ya kwanza, alafu from there mtaona hapo hivyo nyumba kubwa imeandikwa hapo hivyo German Embassy. Na hapo hivyo ndio anaishi.
Na kaka asingetupeleka.
Ni vile niko haraka kidogo, una mahali penye nahitajika. So what you can do, this is my card, eh? Mnaweza, in case mpote pote huko, you can call me and I can direct you.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Nenda tu. Habari yako?
Salama.
Kwenda pale?
Yeah, ni mimi Ann.
Okay, mimi ni messenger kutoka Mombasa General Hospital. Nimetuma nikulete barua hii. Maanisha umeipata. Saini hapo hivi.
Sawa.
Okay, asante sana kwa kunikubalia nikuhudumie.
Haya, asante.
Okay, asante sana.
What? I'm 2 months pregnant? No, I can't believe this. Hii lazima nimwelezee Miss Saju.
Mkanipatia at least mwenye boma ni Brown, tuko sawa.
Kumbe ni wewe.
Mama, Mr. Saju yupo?
Yuko. Alikuwa kule Ulaya, hakuwa amekwambia?
Ha? Mbona ameenda bila kuniarifu?
Kwani hakuwa amekwambia? Si ashauza hii nyumba?
Siamini. Bila hata la kuniarifu.
Hakuharibu. Hii nyumba ameshaiuza, anaongoja mwenye amenunua hii nyumba nimkabidhi kifunguo, kisha nione kama ataniajiri, asiponiajiri unga ishamwagika.
Haya, sawa, kwa heri.
Shughuli tu.
Mbona unakaa kununa hivi?
Rose, ni hali ya maisha.
Kuna nini kwani?
Acha tu.
Niambie, mimi ni rafiki yako.
Rose, nina mimba ya Mr. Kipaji.
What? Lakini nina wazo mimi.
Niambie.
Mpigie Sam, yule mtu tulikutana naye juzi. Mwambie mweke date na yeye.
Kweli Rose, wewe ni rafiki wa kweli, umenipa wazo.
Chenye mtafanya huko mimi sijui.
Asante.
Sawa, tuonane.
Haya, kwa heri.
Haya.
Hello Sam. Mambo. Ningependa tukutane. Kuna jambo nataka kukueleza. Haya sawa, ndakungoja. Haya, kwa heri.
Oh. Anaitwa Rose. Hujambo?
Salama.
Siku mingi tumepoteana kweli.
Mimi niko. Mbona unafurahi?
Lazima nikuwe na furaha. Kwani wewe hujui?
Kwani kuna nini?
Nilikuwa naenda kumuona Ann, manake amenipatia ujumbe sasa hivi kuwa anabeba damu yangu.
Damu yako?
Hebu fanye pia mimi at least ni
Aje?
mjamzito wangu.
Hapana Sam, wewe mko wache mjinga hivyo.
Tena ujinga unatoka wapi na kuwa mjamzito Rose?
Nikwambie, hata kama tulikosana
Na Ann.
na hiyo mimba sio yako.
Ai.
Ya mwindi fulani hivi tunapelekana naye.
We Ann, hebu enda pole pole manake vile unaniambia hivi unajaribu kunipandisha pressure.
Kwani uniamini?
Kwa inawezekanaje? Na amenipigia sasa akaniambia hiyo mimba ni yangu, ndio manake mimi natoka hata naenda kuangalia saa hiyo kumpatia shukrani.
Kama uniamini wacha mimi niende.
Ai, basi kama ni hivyo wacha mimi niende nikampate manake ujinga ndio siku hizi.
Sawa.
Hii mimba si yangu. Na vile nimepigia marafiki zangu wengi hivi nikamwambia.
Naja.
Aha. Habari ya leo.
Kwani kuna nini mpenzi?
Nashukuru sana manake nimekupata, nilikuwa nafikiria nitakukosa.
Ann, kusema kweli nini nilichokosea? Nini nilichokosea? Mbona unanitendea mambo haya yote?
Mbona sikuelewi sana?
Unielewe vitu gani Ann? Unielewe vitu gani? Nini nilichokukosea? Mimi Sam najaribu niwezavyo ili kukuonyesha kuwa nakupenda. Najitoa mhanga na kupatia penzi langu lote. Kumbe haya yote ninayofanya ni kama tu kumwaga pesa barabarani ili watu waokote.
Sam, usiyasikilize maneno ya watu. Hii mimba ni yako.
Wewe wacha uongo wewe. Hiyo mimba si yangu. Umeshajitupa kule barabarani, Wahindi washakuokota. Ashakupatia mimba, sasa unataka kunirushia mimi Sam. Mtoto wa watu tusikuje tukafika kwa ada, manake mimi ukiniangalia juu mpaka chini sina sura yote ya Kihindi ama ya Kizungu. Mimi huyu mtoto nitauliza ni wa nani? Huyu mtoto nitauliza ni wa nani? Ann, mbona unataka kunitia katika hii fedheha? Ann, mbona unataka kunitia katika hii fedheha? Mimi nitajificha wapi? Kwa ulimwengu wote mimi nitajificha wapi? Ann, nataka unisikize vizuri. Hata kama nilikupenda, Nakupatia moyo wangu wote. Jua Ann, nimeamua muamuzi mmoja. Kati yangu mimi na wewe yameisha kabisa.
Hapana Sam, naomba unisamee.
Sina msamaha kwako mimi Ann. Yameisha, yameisha kabisa.
Nisamee Sam.
Na tuache wache back story.
Oh my God, sasa mimi ndafanya nini? Ndampeleka wapi mtoto wa Kihindi? Siwezi hizi fedhea, ni heri nife. Oh my. Siwezi mimi, siwezi. Siwezi nikamzaa mtoto ambaye babake si wa kabila langu. Siwezi mimi, siwezi nikamlea mtoto ambaye babake si wa kabila langu. Ni heri nife mimi, ni heri.
Wangwana vipi? Hey, hey. Mambo gani haya? Mama Mama Mama
We nani?
Usijinyonge. Usijinyonge, mimi mganga maarufu kabisa.
Hapana, sitaki usaidizi wowote.
Nakusihi mwanangu, usijinyonge.
Sitaki usaidizi wa binadamu.
Mwanangu, mimi mganga maarufu sana duniani.
Hapana, sitaki.
Mwanangu, nitakusaidia. Usijinyonge, mimi mwenyewe nitakusaidia.
Hapana, ni heri nife mimi.
Mimi mwenyewe nitakupa suluhisho. Sasa mwanangu, njoo twende kwangu kisha nitakupatia suluhisho.
Ah, sawa, bora unisaidie.
Mwanangu, nitakusaidia. Usiwe na shaka. Mimi unavyoniona nimewasaidia watu wengi sana ulimwenguni. Ila matatizo yako ni machache sana. Sasa mwanangu, mimi mganga mwenyewe mashuhuri sana na mambo yote yako utashughulikia kwa muda mchache sana. Mwanangu, usiwe na shaka. Shida yako hiyo ndogo sana kwangu. Mwanangu, nimeyasikia maneno yote ulioniambia, lakini sasa nitakusaidia kutoa kiumbe kilicho ndani yako. Sasa mwanangu, sasa nataka uniambie, kati yao wawili unataka nifanye nini? Niambie sasa mwanangu.
Nitashukuru sana daktari, ila kwa yule Muhindi achana naye, bali Sam, kwa mapenzi yangu ya dhati, ningependa umfanye asiaipata mtoto na mwanamke yeyote ila mimi.
Haya. Bwera. Sasa nataka nikupatie hichi chombo. Utakapofika kule, unasikia? Utakapofika unataka uende uingie kwa nyumba ukilitaja jina lake Sam. Mara ngapi? Mara tatu.
Nisamehe, kwani kuishi kukung'ang'ania kila siku kumeyafanya maisha yangu kuwa magumu sana. Please, naomba unisamehe.
Nisikize, nisikize. Hebu songa huko kwanza. Nataka unisikize kabisa. Na kama kweli Mungu anasikiza maombi, kama kweli alikuwa amefunga maisha yako na fuka kufuli moja, naomba ongeze nne zikuwe tano na 10. Manake wewe mwanamke ni shetani, ni shetani, ni shetani kabisa.
Gani wewe unamtafuta?
Sam, nisamehe.
Wacha ninajua ni shauri, wacha nikimbie bibi yangu niende nimuone nimtafute. Hii ni kali sana.
Kuna furaha katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema katika Zaburi 122 kwamba njooni katika nyumba ya Bwana mkamtukuze mkashangilie. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, wakati huu nina furaha kabisa kwa sababu kuna familia moja hapa ambayo naipenda sana na inajua kanisa nzima inatambua au inaijua familia hiyo. Tumekuwa tukisimama nao kwa maombi kila wakati ili Mungu aweze kuwapigania katika maisha yao. Praise the Lord. Hallelujah. Unapomtumaini Mungu hauwezi ukakosa kila kitu ambacho unataka. Mungu ndio jawabu. Familia hiyo sio nyingine bali ni familia ya Sam. Tupigie Mungu makofi wanapokuja kwa ujasiri. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Njoo hapa. Si wanapendeza? Sasa si wanapendeza? Haleluya. This is the doing of the Lord. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa nawasalimu na washukuru kwa maombezi yenu, kwa umoja wenu, kwa maana ndoa yangu ilikuwa na misukosuko mingi na sasa hivi imeweza kusimama tena. Nawashukuru kwa hayo, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pia mimi nachukua fursa hii kushukuru kanisa, ingawa mimi sikuwa nakuja hapa kanisani, bibi yangu ndo alikuwa anakuja hapa kanisani kuomba, nanyi mmesimama naye katika maombi. Kwa kweli mimi Sam na mke wangu Jackie tulikuwa na misuko misuko mingi sana kwa familia yetu, na hasa msukosuko wenyewe ilikuwa hatuwezi kuwa tunaweza kupata mtoto. Mtoto imekuwa jambo kubwa sana katika familia yetu, na imefanya tukapigana, tukakorofishana, tukakosa amani, vitu mingi sana ambazo za familia inafaa ifanye nini ikuwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi namshukuru kwa maombi yenu, hasa New Life kwa kusimama na familia yangu pamoja na mjomba wangu ambaye ni mwalimu hasa katika kanisa hii. Tumpigie makofi. Pia kuna watu kadhaa yenye nimependa kuwapatia shukrani, hasa kama ndugu yangu Mr. Paul, nampatia shukrani kubwa sana. Ameni encourage, amenipatia vitu mingi sana katika life. Hebu Mr. Paul simama upungie kanisa mkono. Mwingine najua hayuko hapa hivi, anaitwa Enos, lakini mahali penye yupo acha nichukue wakati huu kwa kumtaja. Amenisaidia katika maombi, amenisaidia katika encouragement, na pia nampatia shukrani. Shukrani nyingine sana nampatia pastor ambaye ni pastor wa kanisa hili. Wacha simame na apungie kanisa mkono tafadhali. Nakushukuru sana pasi kwa kusimama na sisi katika maombi, na Mungu ambariki sana. Pia nimekuwa na marafiki, wengi sana, bila kumsahau Mr. Dogo, huyo ndio jina huwa namuita pale. Acha simame naye akapungie kanisa mkono. Namshukuru sana. Basi katika maombi yenu na vitu mingi zenu, leo hii ilikuwa furaha yangu kubwa sana kwa kutaja kuwa Katika familia yetu na katika maombi yetu, sisi juzi mke wangu ameenda hospitali na aliporudi ameletea taarifa kuwa amepata ujauzito. Sasa hizi ni mjamzito wa miezi 2. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo mambo ya utasa katika familia ya Bwana Sam imeisha. Tumpigie Bwana makofi. Tumshangilie tena. Basi kwa hili nimeomba sana nikuje nishukuru kanisa hili, na kando na shukrani kuna vitu mingi zenye nimeandaa ambapo nataka kuonyesha upendo wa Mungu kuwa kweli Mungu yuko nami na Mungu amenibariki kwa katika hali hii. Na leo pia ni siku yake ya birthday, ndio nikasema katika kuregesha shukrani kwa Mungu, wacha tukasherehekee pamoja na kanisa ikiwa siku yake ni kufanya nini? Kuzaliwa. Sawa?
Things were made through him, and without him nothing was made that was made. What can't you do, Jesus? Let's go! Jesus, Creator, creator of the universe. What can't you do? What can't you do, Jesus? Somebody say, name above every other name. Oh, what can't you change? What can't you change, Jesus? Tonight we celebrate God. Come on, Jesus.
Ready kwenye beat.
Na single boy. Hapo lipo ma, nakupenda we, hapa nipo ma, sina kama we, hapo lipo ma, simtumi njiwa, simwamini kwa lolote, mana niliwatuma wale walirudi bila chochote, nilibaki kimwana nalia, mimi navimba, ila sasa kimwana natulia, mimi napendwa, mana nina malaika yule mtoto wa Kichaga, sura kama Rita na smile kama Yaida, mana nina malaika yule mtoto wa Kichaga, sura kama Rita na smile kama Yaida, ila baby niambie.